Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 15. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Mwanajamii, tunazidi kuelimishana na kujengana ili ewe mwanajamii upate kujitambua na kujilekeza na upate ufanisi katika maisha yako. Katika sehemu hii ya 15 tutaangazia eneo la udhibiti ama tunasema locus of control. Hii ni sehemu muhimu na ni katika zile yale mambo tunayojenga katika akili zetu ama tunaziita psychological constructs. Kwa hivyo locus of control ama eneo la udhibiti. Hii locus of control ama hili eneo la udhibiti ni dhana ya kisaikolojia, na hii dhana ni mtu huwa anaiamini. Hii dhana ama hii dhana ya kisaikolojia iko sehemu mbili, na mwanajamii ima utakuwa uko katika sehemu ya kwanza ama katika sehemu ya pili. Kuna ya kwanza tunaiita external locus of control ama eneo la udhabiti ya maisha yako kutoka nje. Halafu kuna ile internal locus of control ama eneo la udhibiti la maisha yako kwa linatoka ndani. So ima utakuwa uko katika ulimwengu wako katika locus of control hii ni ya nje, ama hili eneo la udhibiti la nje, ama eneo la udhibiti la ndani. Hii eneo la udhibiti kawaida inatushawishi sana na inatushawishi ya hali kuwa katika matukio yetu ya kimaisha na katika motisha zetu na katika matendo yetu, inatuamulia zile hatua ambazo tunachukua katika mwelekeo wa maisha yetu. Wale ambao wako na eneo la udhibiti la nje ama tunasema external locus of control, watu namna hii wanaamini kwamba maisha yao yanapelekwa na hali za nje. Hali za nje ndio zinaleta mabadiliko katika maisha yao. Hali za nje kama vipi? Hali za nje kama kukitokea kitu chochote katika maisha yako, wewe utasema pengine ni kwa sababu ya hali ya anga, ama pengine ni kwa sababu hauna pesa, ama ni kwa sababu ya jicho la jirani, ama yani lawama unazishukishia watu ama kitu ama hali ya nje. Na yule ambaye ako na eneo la udhibiti la ndani anaamini kwa matukio katika maisha yake ni yeye ambaye anaweza kuyadhibiti. Yaani yeye ndio yuko katika hali ya kucontrol. So yule wa kwanza ambaye anaamini ni zile external ama zile za nje yake ni yale matukio katika watu na katika mambo ambayo yanatukia ya nje, na huyu mwingine yeye mwenyewe yeye ndo dereva wa maisha yake. Kwa hivyo hizi sababu za misingi ya matukio katika maisha yetu, ewe mwanajamii, katika ulimwengu wa kisaikolojia tunaona kuwa kuna thamani kubwa ya kukuza hichi eneo la udhibiti wetu. Tujaribu sana liwe ni la ndani na si la nje. Katika kutangamana na katika maisha utaona mara nyingi sisi tunaiga na tunapenda sana katika hali ya kuishi kulaumu watu.
Tunalaumu hatufanikiwi kwa sababu ndugu hakuangalii. Tunalaumu hatufanikiwi kwa sababu hauna pesa za kutosha. Tunalaumu hatufanikiwi ni kwa sababu hupati support kutoka kwa jamaa zako na kadhalika. Kwa hivyo ile lawama unarushia wale watu wa nje. Ama mara nyingine tunaishi si kwa sababu ya furaha zetu, tunaishi ni kwa sababu tunataka furahisha wale watu wa nje. Kwa hivyo hii tunasema mtu ambaye ana hizi dalili, eneo lake la udhibiti liko nje. Maisha yake yanapelekwa na vile mambo yanavyotokea katika ulimwengu wake kwa nje. Kwa hivyo pengine huna pesa na unataka kufanya harusi, ni unaogopa kwamba nikifanya harusi kwa kiwango changu basi wale watu watasema. Kwa hivyo wewe zaidi kinachokufanya ufanye ni kwa sababu unaogopa watu kusema. Unajisukuma katika madeni, unajitia katika taklifu kwa sababu ogopa watu watasema. Kwa hii tunasema ni eneo lako la udhibiti ni la nje. Na mwanajamii ukiwa ni eneo lako la udhibiti ni la nje, basi mara nyingi utaingia katika matatizo, matatizo ya pengine ya maadili, unafanya vitu kufurahisha watu, matatizo ya kifedha, pengine unaweza kuingia katika matatizo ambayo yatakufanya maisha yako kuwa mazito na magumu. Kwa hivyo kitu ambacho kinasisitizwa ni kuwa eneo la udhibiti wetu liwe ni la ndani, ama tunaita internal locus of control. Pale mtu ambaye ako na eneo la udhibiti wa ndani anaamini kuwa yeye ako na uwezo wa kubadili hali ya maisha yake. Yeye amejidhibiti na uimarishaji wake unatoka ndani, kwamba yeye kile anachokifanya ndio kile kitakuwa. Kwa yeye ndio ambaye yuko in control, yeye ndio ambaye anapeleka maisha yake. Ule usukani wa maisha yake si mawimbi ya nje yanayomrusharusha, ni yeye mwenyewe ndio anajipeleka vile anavyotaka. Kwa hivyo hii ni eneo la udhibiti, ewe mwanajamii, linaweza kufafanua thamani yako. Yani hii udhibiti wa ndani ambao ndio udhibiti ama locus of control ya ndani internal, ndio inaweza kuhakikisha unaweza wewe mwenyewe, kwa sababu wewe pale utakapoamini ndio unaushika usukani wa maisha yako, basi pale hutateteleka katika maadili na katika imani yako. Maanake utafanya kile kitu ambacho wewe unaamini ni sawa kufanya. Halafu fahamu ewe mwanajamii kuwa chaguo lako, yule ambaye ako na anaamini kwamba yeye ndiyo anashikilia usukani wa maisha yake, anafahamu kuwa chaguo lake, chaguo lote ambalo atafanya, chaguo zuri, basi anajua kutakuwa na mafanikio, na akifanya chaguo ambalo litaleta tatizo baadaye, anaelewa. Kwa hivyo pale mambo ambapo yatakuwa yameenda mrama, halaumu mtu wa nje, halaumu hali ya nje, anajilaumu yeye mwenyewe. Halafu ukiwa na hii hali ya eneo la udhibiti wako kuwa ni la ndani, mtu kawaida huwa anatathmini zile chaguzi anazozifanya katika maisha yake. Wajua mwanajamii, kila kitu ambacho tunafanya huwa tunachagua sisi wenyewe. Kwa hivyo pale mtu ambayo ikiwa hii udhibiti uko ni wa ndani, unatathmini, unafikiria kabla ya kufanya jambo lolote, kabla ya kuchukua hatua yoyote katika maisha yako, unafikiria yale matendo baadaye yataleta athari aina gani, ni nzuri ama ni mbaya. Halafu wale watu ambao Hii eneo la udhibiti ni la ndani, kawaida pale wanapopatikana pale watakapokuwa wamepatikana na mitihani ama pale wameshindwa ama pale mambo yameenda mrama, watu namna hii huwa wanajikukuta wanainuka na wanaendelea mbele, hawalaumu mtu, wanachukua kule kuteleza kuwa si kuanguka. Wanajiuliza maswali, wanajifunza na kule kuanguka kwao ama kule kuteleza kwao, waangalie na watathmini ili wapate siku nyingine ikiwa watachukua uamuzi ule wasiteleze tena. Kwa hivyo watu ambao wako na hii eneo la udhibiti yao ni kubwa la ndani, huwa kawaida wanakubali kushindwa, na wanaposhindwa huwa wanajiuliza maswali, wanajirekebisha, hawalaumu mtu wanapoanguka ama wanapoteleza ama wanaposhindwa. Halafu kawaida hawa watu ambao wako na eneo la udhibiti lao ni la ndani wana mafanikio makubwa, kwa sababu wanaweza kujichunguza wenyewe, wanaweza pale wataka kila saa, yani wanaweza kukaa na kufikiria na kujichunguza wao wenyewe na kuweza kubadilisha mkondo wa maisha yao. Kumbuka mwanajamii, mtu ambaye ako na eneo la udhibiti la ndani, anaamini kuwa yeye ndio mwenye kushika usukani wa maisha yake, si mtu wa nje. Kwa hivyo pale anapoona anaenda njia sio, mtu namna hii huwa anaweza kulirudisha lile gari lake ama ule usukani wake akaudhibiti vizuri, akawa anaenda vile ambavyo ni sawasawa kuenda, ili aweze kupata mafanikio katika maisha yake. Na pia huyu mtu ambaye ako na eneo la udhibiti la ndani huwa ni mtu ambaye anathamini sana maadili na ni mtu ambaye anaheshimu watu na ni mtu ambaye si mtu wa upuuzi, ni mtu ambaye anaelewa mipaka yake. Halafu mtu namna hii kawaida anachukua hatua kulingana na imani yake. Wajua mwanajamii, mara nyingine sisi huwa tunachukua hatua katika maisha yetu ili kuridhisha watu, watu wafurahi, ama unafanya ili upate sifa, lakini pengine yale matukio katika maisha yako, ule mkono unaochukua pengine ni kinyume na maadili yako. Wale watu ambao wako na mtazamo wa nje huwa wako katika hatari nyingi ya kufanya mambo ambao baadaye wanakuja na kujijutia. Kwa hivyo mwanajamii, na kuhimiza ushikilie usukani wa maisha yako, ama eneo lako la udhibiti liwe ni la ndani. Usijali watu watasema nini ama watu watadhani nini, hiyo si muhimu. Bora ni kuwa wewe mwenyewe pale ndo unahisi hapa ndipo natakapokwenda na hii ndio njia ninataka kutumia na huu ndio uwezo niko nao. Yategemea ni katika jambo gani la maisha yako. Kwa hivyo kuna mambo mingi mazuri yanayotokamana na hii eneo la udhibiti likiwa ndani kuliko pale eneo la udhibiti likiwa nje. Mtu akiwa na eneo la udhibiti ama internal locus of control, kawaida mtu namna hiyo huwa hana dhiki nyingi, ama tunasema stress, hana stress, manake yeye mwenyewe anajua anapeleka maisha yake kwa kadri ya uwezo wake. Hahisi joto la kusukumwa na watu. Halafu mtu ambaye ako na huu udhibiti wa ndani anajiamini. Inaongeza ile tunaita confidence ama kujiamini kwa mtu. Amechukua hatua ya kupeleka maisha yake vile ambavyo yeye mwenyewe anaona ni sawa. Halafu kawaida mtu ambaye ako na hii udhibiti wa ndani anaweza Pale mabadiliko yanapotokea katika maisha yake huwa hayambabaishi, anabadilisha. Pakitokea na msukosuko anaweza kujibadilisha na kujirekebisha na kujipeleka mbele. Halafu mtu ambaye ako na hii eneo la udhibiti la ndani anaweza kufikia ile ubinafsi, ule ubinafsishaji wake, ama tunaita ile self actualization, ubinafsi, yani anafika kilele katika kujiboresha maisha yake, ama tunasema ubinafsishaji. Anafika pale kilele, anaridhika na maisha yake kabisa. Anaweza kubeba jukumu la kibinafsi, na pale ambapo amefanya makosa anaelewa amefanya na makosa na anajirekebisha, harushi rushi tu na vile watu wanafikiria na vile watu wanasema. Halafu anajihusisha na tabia njema na tabia za kupendeza katika jamii. Ewe mwanajamii, watu wengi sana ukiangalia na ukitathmini utaona wako na hii eneo la udhibiti lao ni la nje. Kwa hivyo inawaletea mahangaiko, inawaletea shida nyingi, kwa sababu wao badala ya kuishi maisha yao wanaishi kuridhisha binadamu wengine, ambapo maisha ewe mwanajamii tuliopewa na Mwenyezi Mungu, nafasi ni moja tu. Kwa hivyo pia na kusisitiza ewe mwanajamii, ujaribu sana kushika usukani wa maisha yako na kuhakikishia pale utakapopeleka maisha yako vile ambavyo wewe waona ni sawa, na unaambatanisha na imani yako na maadili yako, na husukusukwi na vile watu watasema. Basi pale mwanajamii huwa ni wepesi kwako kupata mafanikio ya hali ya juu. Kwa nini upigwe pigwe na watu na uridhishe binadamu wenzako? Na mara nyingi utaona watu wanajaribu kuridhisha, halafu inawaumiza wao. Wanabeba dhiki katika vifua vao, na yule ambaye alikuwa anataka kuridhishwa hata amesahau. Kwa hivyo mwanajamii, shika usukani, peleka maisha yako vile ambavyo inatakikana. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.